Sana kwa niaba ya viongozi wa dini, wazee wa baraza kutoka jamii zote katika Isiolo, viongozi wa kisiasa, wanaharakati tofauti tofauti. Siku ya leo Jumapili tumekuwa na kikao ya kutafuta suluhisho kwa yale ambayo yalitokea taharuki katika kaunti ya Isiolo, hasa mjini hapa siku mbili zilizopita. Kwanza, kwa niaba ya jamii zote tunatoa rambirambi zetu kwa jamii ambayo imeathiriwa. Ya pili, tumeafikiana kwa kina ya kwamba na kushukuru serikali kwa hatua ile ambayo ilichukua ya kuweza kuwatia mbaroni wahalifu ambao walitekeleza kitendo hicho. Ya tatu, kwa pamoja viongozi wa kisiasa, viongozi wa bodaboda, viongozi wa dini, viongozi wazee, wote tumeafikiana ya kwamba tudumishe amani katika kaunti ya Isiolo na mikakati iweze kuwekwa ya mikutano tofauti tofauti ili kulete hali ya uwiano katika kaunti yetu. Vile vile katika taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba watu wamesameheana na wale ambao wameathiriwa familia wametoa mwito ya kwamba wakuwe na amani ili kuweza kuwaridhisha kwa yale ambayo yametokea. Kwa hayo machache, pia viongozi na wananchi wametoa kilio ya kwamba muhusika ambaye ni mshikadau wa usalama OCS ni muhimu aondolewe kwa sababu ya kutotekeleza wajibu wake ya kikazi. Asante sana pia kwa gavana ambaye ametoa ahadi ya kwamba atatoa rasilimali ili vikao vya wazee iweze kufanyika haraka haraka.
Yale yote ambayo tumesema hapa leo na yale ambayo tumezungumza, nataka kushukuru pia gavana wetu hapa Isiolo kwa sababu amekubali kuandaa au kusaidia wazee wote waandae mikutano ili tueneshe mambo kuhusu amani. Na kutoka leo jamii ya Meru na Waborana na makabila yote hapa Isiolo tumehimiza ya kwamba ni sharti tukae na umoja na tusikizane ili kaunti ya Isiolo iwe very peaceful county kwa kila mtu kuishi ndani yake. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Salesio Kiambi, former MCA wa Vera Ward. Mimi natoa mwito kwa jamii yote ya Isiolo, wale wanaishi Isiolo wakae na amani. Wazee, kina mama, vijana, watoto wote wafanye kazi ya kuleta amani katika Isiolo. Tukitoka hapa kwa hii mkutano leo, mahali mtu atatembea, atembea akienda akiambia watu wengine, hii mzozo ilikuwa tumeimaliza kuanzia leo, na tutaendelea kufanya kazi pamoja na tukihubiri amani, amani katika Isiolo County ili tuendelee mbele. Asanteni sana.
Leo nina huzuni, lakini dhidi ya kuwa na huzuni pia nina furaha. Kama kiongozi ni lazima nitakuwa mvumilivu na nimekuwa mvumilivu mpaka dakika hii ya sasa. Lakini furaha yangu ni kusimama kidete na viongozi ya Isiolo ambaye leo kutoka governor mpaka MCA na hata wale walikuwa labda hawasalimiani leo wameungana kwa sababu kumekuja common problem of Isiolo people ambaye ni wapiga kura yao, ni mandugu zao, ni watu wao. Kwa hivyo nimeshukuru zaidi.
Ya grassroots kule sub areas na machiefs tumetoka na lugha kama viongozi ya Isiolo ikiongozwa na gavana mpaka senator na ma MPs yetu wote mpaka ma MCAs tuko mamoja, lugha ni moja. Hiyo ni kuhakikisha Isiolo tumekaa na amani. Asanteni.
Hata mimi nataka niungane na wenzangu viongozi, MCAs, governor, senator, mjumbe kusema ya kwamba leo tumeongea na sauti moja. Tumesema sisi kama wana Isiolo tunataka amani, na ile maneno yametendeka sio mambo ambaye mtu yoyote katika kaunti ya Isiolo anafurahia. Ile jambo ingine tunataka kukubaliana ni ya kwamba muhalifu hana kabila. Hatuwezi kusema ule mtu aliua kijana yetu ni kabila hii ama ni kabila lingine. Ule aliua mtoto yetu ni muhalifu, na muhalifu hana kabila, hana dini, dini yake kabila yake ni uhalifu. Kwa hivyo sisi tumeomba serikali wahakikishe ya kwamba investigation Itafanywa mpaka mwisho. Kuna evidences mpya ambazo zimejitokeza katika meeting ya leo. Tunataka waongeze kwa ile wako naye, wahakikishe wale wote, wale wakora wote ambaye wamejihusisha kwa hiyo jambo wachukuliwe hatua. Kwa yale yamesemwa, kusaidia familia, gavana amejitolea kusaidia, lakini kuna ile mchango ambaye tumesema tutashikamana kama viongozi tuhakikishe ya kwamba tumechangia, kwa sababu huyu kijana yetu ambaye ametuacha amewacha bibi mdogo mjane. Vile vile hiyo familia pia walipata shida nyingine jana usiku, mtu wa family member pia aligongwa. Kwa hivyo ni lazima kwa haraka, na naomba watu wa Isiolo wote wajitokeze kwa wingi, ndio tuonyeshe ya kwamba tunakemea hii mambo na tunapendana. Tunapendana, tuko sawa? Sawa. Na tutaongea na sauti moja. Hakuna mambo ya watu kujaribu kutubagua kwa urengo ya ukabila ama na madini. Sisi ni watu wa Isiolo, hatuna dini, dini yetu ni Isiolo na kabila yetu ni Isiolo. Asanteni sana.
Tumeongea mambo mengi kama viongozi. La muhimu ni lazima sisi tukubaliane tuishi pamoja kama mandugu, kwa sababu ukosefu wa usalama ni shida wa Wanaisiolo wote. Na sisi kama viongozi tumesema lazima muishi vyema, na kuanzia leo jioni tunawaomba maisha irudi kawaida, na pahali ambapo iko shida lazima sisi tukae chini pamoja tuone vile tutatatua. Ya tatu, vijana wetu wa bodaboda ni lazima mshikane, mufanye kazi vizuri na tupange utaratibu ya kuwasaidia. Bodaboda ni biashara kama biashara zile zingine, na ni lazima tuheshimu, tuwashikie mkono na tuone vile tutaendelea mbele. Asante sana.
Leo tumekutana viongozi wote wa kila aina, tangu wa dini, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa kisiasa, ili kuweza kujadili kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwa Isiolo hii. Na nataka kuahidi ya kwamba kama watu wa usalama hapa tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba usalama unadumu, lakini tungetaka cooperation ya kila mtu. Maofisa wetu bado watakuwa kwa streets wakifanya kazi. Kuna wengine wana utani utani wa kuwaita kuja hapa kuja hapa, wakati mwingine tusiweke utani kwa mambo serious. Wataendelea kushika doria katika streets zetu kuhakikisha kwamba kuna usalama, lakini ni kila mtu pia ajiangalie yeye mwenyewe mahali ako anaweka usalama kivipi. Kwa hivyo sote ni washikadau wa mambo ya usalama hapa. Wakati kunakuwa na utovu wa usalama, kitu ya kwanza kutoroka ni shilingi, na hii shilingi ndio tunaitafuta. Kazi ya bodaboda ni kazi ambayo wanatafuta maisha yao ya kujikimu, na tumesema lazima tuende na utaratibu. Kesho asubuhi tunakutana na bodaboda wote, alafu tuanze mchakato sasa wa kuandikisha bodaboda zote ambazo zinafanya kazi hapa, ili kila mtu aweze kuwajibika kwa ile mambo anafanya. Mengine wananchi wamesema tumeyasikia, tumepata kweli kuna some new information that is coming in. Yote tutajumuisha kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanywa wa kina. Yako mengine ambao wananchi pia wamesema, na sisi kuna mengine hatuna uwezo nayo hapa, tutawasilisha kwa vyombo vinavyohusika, lakini yale ambayo sisi county committee tutafanya hapa tutaanza mara moja. Nashukuru sana viongozi kwa kuja pamoja namna hii. Naomba sasa wananchi pia tushikane namna hii ili tuweze kila mtu kufanya kazi zake bila kusumbuliwa na kuhujumiwa na yeyote. Asante.
Wote, women rep, senator, wabunge, MCAs, viongozi wa dini, viongozi wa jamii, yani Council of Elders, yote tumekuwa hapa leo na tumekubaliana ya kwamba tunakashifu mambo ya mauaji ambaye ni ya kinyama, tunakashifu mambo ya vurugu katika mji wetu, na tumeamua kwa sauti moja kwanza kumpea pole yule aliyeathiriwa, yule aliyechomwa na kuuawa. Pia tumekubaliana tuwasaidie familia na wale walioathirika katika hii vurugu, lakini muhimu zaidi tumekubaliana na tumeshikana mkono kusema ya kwamba tutaweka amani na tunahimiza amani katika mji wetu wa Isiolo, na tunasema ya kwamba bodaboda ni biashara muhimu sana, lakini lazima iwekelewe mpangilio, na tunashukuru kesho wote watakutana hapa ili hiyo mpangilio ianze mara moja. Kwa hivyo maneno mengine ya uchochezi tusimamishe kabisa.
Town itulie, kwa sababu viongozi wote wa dini, viongozi wa serikali ya national, serikali ya county, sisi wote tunahimiza uwepo wa amani na utulivu, na mtu yeyote katika jirani yako ambaye anafanya uchochezi, tafadhali piga ripoti kwa county commissioner ama police commandant, kwa sababu uchochezi ndio imeleta shida zaidi, na yule anayechochea, ukimsikia mtu yeyote anachochea, tafadhali piga ripoti kwa polisi mara moja, ama kwa county commissioner ama kiongozi yeyote ambaye utampata, ili tuweze kusimamisha haya mambo. Nashukuru sana vile viongozi wamekuja pamoja leo na kuongea kwa sauti moja, maanake naamini wananchi wote watasikiliza na kutakuwa na utulivu. Asante na Mungu awabariki.
Tuko pamoja jamii zote, sio? Bas, asante.